Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudihu lana ma ashkala hatta yafham innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, leo tumekuja na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambayo wote kwa pamoja tushirikiane ili tuweze kupata faida kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwani yeye ndiye ambaye tunapaswa kumfuata kila wakati tunapokuwa na majambo yetu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimwelee. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, la tabaghadu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaamrisha la tabaghadu, msichukiane. Kuchukiana, ndugu zanguni Waislamu, ni jambo baya, jambo ambalo linarudisha maendeleo kwa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusichukiane. Manake unapokatazwa jambo umeamrishwa kinyume chake. Manake Mtume amekataza kuchukiana, manake ameamrisha kupendana. Hadithi inaendelea, anasema kwamba wala tahasadu, wala msifanyiane husda. Jambo la kufanyiana husda ni jambo baya mno, jambo ambalo litakuja kuwa ni sababu ya sisi kujuta kwa sababu tu ya kuwa tumefanya hasad. Hasadi ni nini? Hasadi ni vile kuwa umeona ndugu yako Muislamu kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia, lakini wewe unaichukia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa ndugu yako, na ukawa unatamani neema ile imuondokee au ile neema ile ije kwako. Kwa hiyo hiyo ni hasadi ambayo inatafuna matendo yako unayoyafanya kila siku. Mtume anaendelea anasema kwamba wala tadabaru, wala msipeane mgongo, wala msipeane mgongo. Maana ya kupeana mgongo maana yake msitengane. Tuungane ndugu zanguni Waislamu, katika majambo yetu ya Uislamu tuhakikishe tunaifuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, ikiwamo pia ni pamoja na kuungana. Kuungana ndugu zanguni Waislamu, lau si kuungana, huu Uislamu usingefika leo hapa. Uislamu unataka watu waungane, ndiyo haya mambo yaweze kwenda vizuri. Mathalan hasa kwenye mambo ya ilmu, wanafunzi wanapokuwa wanasomeshwa na walimu, basi wale ambao wanawasimamia wanahitaji kuwa na muungano mzuri ili kukifikisha kile kitu kwa uhakika zaidi na kuweza kuelewana kwa hali ya juu zaidi. Mtume Muhammad anaendelea anasema, wala taqata'u, wala msikatiane uhusiano. Uhusiano ulio kati yetu, tuhakikishe uhusiano wetu haukatiki. Kila namna ambayo itakuwa ni sababu ya uhusiano wetu kuenda mbele, basi tuhakikishe uhusiano huo tunaudumisha. Mathalan, labda mke na mume, uhusiano huo uhakikike kwamba uhusiano unazidi kwenda mbele. Labda kisheria kama uhusiano unatakiwa ukatike, kwa sababu inafikia muda sasa, kutokana na maisha sasa yanapokwenda, inabidi watu watengane. Anasema Bwana Mtume, wakunu wa ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwanan, hali ya kuwa ni ndugu. Sisi sote tunatakiwa kuishi kama ndugu, aliye juu aliye chini, tunatakiwa kuishi kama ndugu. Tusiishi kwa kutwezana, tusiishi kwa kudharauliana. Haya yote hayana tija kabisa, ndugu zangu Waislamu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia kipande cha mwisho katika hadithi hii kwa kusema, Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, wala haiwi halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumhama ndugu yake, fawqa thalathin, zaidi ya siku tatu au juu ya siku tatu. Inapotokea ndugu zanguni Waislamu mmekwazana, mmegombana, basi jambo hilo hakikisheni mnakaa vizuri kwa ajili ya kusuluhisha jambo hilo, isizidi siku tatu. Inapokuwa inazidi siku tatu, inakuwa mnatengeneza madhara ambayo baadaye mtakuja kujuta, na hasa kwenye jambo la uhusiano tulipogusia pale, uhusiano unapokatika, maana yake kuna chuki tayari imezalikana. Kwa hiyo undugu unatakiwa kuhakikishwa kwamba hauharibiki kwa hali yoyote ile. Lakini kwa kumalizia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu anasema kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Waumini sisi sote ni ndugu, aliye tajiri, aliye maskini, aliye na hali yoyote ile ya kimaisha, basi sisi sote tunatakiwa kuishi kama ndugu. Lakini hii fa aslihu baina akhawaykum, inapotokea kwamba kuna ikhtilafu imetokana, kuna shida imetokea, kuna namna yoyote ile ya ugomvi imetokea, basi fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni kati ya undugu wenu. Lakini akasema kwamba wattaqullaha la'allakum turhamuna, na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, yatoshi. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullah.